Jana nilikuwekea story kuhusiana na kile ambacho kimesemwa na kiongozi wa polisi kanda maalum kwa maana ya Muliro. Kamanda Muliro alizungumza siku ya jana na kuwaonya wanachadema ambao wanataka kukusanyika mahakamani siku ya tarehe 24 kwenda kusikiliza kesi ya Tundu Antipas Lissu. Umeelewa vizuri, lakini yeye alizungumza kwamba kama wakikusanyika kwa nia mbaya kwa kile ambacho viongozi wao wanakisema. Sasa John Heche, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, amemlipua Muliro na kumwambia kwamba, ameandika kupitia ukurasa wake wa X, Muliro, unatoa kauli za vitisho dhidi ya Watanzania kwa sheria ipi? Mnafanya mambo alafu mnaogopa umma. Mahakama ni sehemu ya wazi. Watanzania njoo kwa jinsi mnavyoweza, sheria inatulinda. So ameweka pia kifungu cha sheria hapo kwa wale wataalamu wa sheria kama ambavyo kinaonekana kifungu cha 186 ibara ndogo ya kwanza. Umeelewa vizuri kama ambavyo kinaeleza hapo. So anasema kwamba sheria inatulinda. Wewe Muliro unatoa kauli za vitisho dhidi ya Watanzania kwa sheria ipi? Anasema mnafanya mambo afu mnaogopa umma. Huyu anasema, huyu naye pia ameweka kifungu hapo, anasema haki ya umma kusikiliza kesi, ibara ya 13 kifungu kidogo cha 6 kifungu kidogo A ya katiba, ambapo inahakikisha kwamba kesi zote za jinai na madai zinasikilizwa wazi mbele ya umma isipokuwa pale ambapo sheria inaruhusu vinginevyo. Hii inamaanisha kuwa raia ana haki ya kuingia mahakamani na kusikiliza kesi bila vikwazo, mradi kesi hiyo si ya siri. Lakini pia ikieleza kuwa msingi wa uwazi, mahakama nchini Tanzania zinafanya kazi kwa uwazi ili kuhakikisha haki inaonekana kutolewa kwa usawa. Raia wanaweza kuhudhuria kesi ili kufuatilia mwenendo wa kisheria. Okay, unasema hamjakatazwa kwenda ila mkienda katika namna ambayo polisi wanadhani inaweza hatarisha amani, utulivu au utaratibu, basi mtashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Hata wao kama jeshi wana wajibu wa kisheria kulinda na kutunza amani kwa mujibu wa kifungu hicho cha 5 kifungu kidogo A cha sheria ya jeshi la polisi na huduma saidizi za kiulinzi sura ya 322. Kama ambavyo mnataka kutumia haki yenu ya kisheria kuhudhuria mahakamani, basi ni muhimu sana haki zenu ziambatane na wajibu wenu wa kufuata sheria na taratibu zilizowekwa. Kila la heri. Yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema JK Nyerere alisema siku zote wanyonyaji wakisikia wanyonge wanataka kukusanyika huwa hawapati amani hata kidogo. Wataanza kuulizana vipi huo mkusanyiko unalenga nini? So sauti ya mnyonge ina mshindo mkubwa kuliko bomu. Ndio maana wakoma walishinda adui kwa hatua za miguu. Mungu yupo nasi. Yamezungumza hivyo. Anasema wamuulize Peter Madeleka aliomba kesi yake na DDP ipelekwe uwanja wa Taifa. Polisi wanakuaje? Wasemaji wa kila idara. Muliro, kama unataka kuwa msemaji wa mahakama, aende law school kama atachomoka. Wanasema polisi wanapenda, okay. Wanasema Muliro anatumika kisiasa. Wanasema au sio, sheria inawalinda, si ndio? Mnaruhusiwa kujaa ila mkisema okay mnafyekwa, na sio Watanzania waje sema Watanzania wanachama wa Chadema ambao ni machawa wa Tundu Lissu waje kwa wingi. Yamezungumza hivyo huyo akaka emoji za kucheka na kaandika polisi Tanzania walichokifanya ni maajabu. Mwana kulifind mwana kuligeti, kaka emoji za kucheka. Taharuki walipoianzisha walidhania Watanganyika au walikuwa wanafanya majaribio au mazoezi kabla ya uchaguzi. Wanasema yani unakunywa jalalani alafu hutaki watu wasikie harufu. Okay, wanasema ifike mahali kila mtu aone kifo ni sehemu ya maisha kuliko kulea huu uonevu mpaka lini?
Mi sio mtabiri, ila CCM ipo tayari kukabidhi hii nchi kwa wengine kwa njia hizi za sheria zetu zilizopo. Ndio maana hata utawala huu wa sheria muda si mrefu kwa maana unaenda kupuuzwa kwenye hili taifa. Yeye amezungumza hivyo. Kwa hiyo comment ni nyingi kweli kweli kuhusiana na hiki ambacho kimeandikwa na John Wegesa Heche kupitia ukurasa wake wa X na kuzungumza kwamba haki tunayo. Kwa hiyo amemlipua hapa mkuu wa jeshi la polisi kanda maalum Muliro Jumanne Muliro kwa kile ambacho alikizungumza siku ya jana. Nilikuwekea hiyo story hapo. Mtazamo wako ni nini? Huu ni mvutano kati ya Chadema na polisi kuelekea siku hiyo ambayo Chadema wao wanahitaji kwenda hapo mahakamani kwa wingi kwa ajili ya kusikiliza kesi hiyo. Mtazamo wako ni nini? Hii ni VOT Media. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.